Kwa majina naitwa Fidelis Emilio Filipatali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Rural Development Organization RDO Tanzania. Mimi kama mkurugenzi wa shirika na msemaji mkuu wa shirika ninaweza kutoa dira yetu ya mwaka 2025. Pamoja kwamba shughuli zetu zinafanyika vizuri, lakini lazima vile vile tuwe na dira yetu. Dira ya mwaka 2025, kama Rural Development Organization RDO tunatarajia mambo makuu matatu. La kwanza ni uzalishaji bora wa bidhaa na huduma tunazozitoa, na la pili ni jamii ijihusishe, iwe miliki ya ile miradi ambayo tunaianzisha. Lakini la mwisho ni kufungua milango ya ushirikiano na watu wengine. Sasa tukianza na uzalishaji wa bidhaa zetu, massively production. Ukikumbuka kwamba mkutano wetu wa mwaka juzi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, yani NGO na AZAKI, kwamba zijitegemee zaidi, pamoja kwamba zinaleta huduma, zinafanya kazi kwa majitoleo, lakini kubwa zaidi sisi kama RDO Tanzania tumejikita kuengage kwenye massively production, kufanya uzalishaji mkubwa wa bidhaa zetu na huduma zetu, tukilenga wale watumiaji. Sasa namna gani? Tumejikita kwamba bidhaa zetu kuwa bora ni hitaji la jamii. Watu wengi wanatengeneza bidhaa, lakini ni vizuri sisi kama RDO kuhakikisha tunajisimamia na tunajitegemea bila ufadhili kuzalisha bidhaa bora kwa ajili ya walaji. Sasa si bidhaa bora tu, kuwa wabunifu wa bidhaa mbalimbali za ambazo zinaweza zikasaidia jamii, lakini tukiangalia mazingira, uboreshaji wa mazingira, ubora wa bidhaa zile zinazotolewa, zisiwe na kemikali ambazo zinaweza zikaharibu jamii zetu, lakini kubwa zaidi kwamba ziwe na tija ya uzalishaji wa fedha. Kwa hiyo hapo ndipo RDO tunayotakiwa kujikita huko, na hili tumesisitiza kwenye maeneo yetu, idara zetu zote, zikiwemo idara za vyuo vya ufundi, kwenye idara za watoto yatima na idara za maji, kwamba ni mwaka wa uzalishaji wa bidhaa bora na huduma bora kwa jamii yetu ambayo tunaipa huduma. La pili ni jamii kubeba mamlaka ya ile huduma tunazozitoa. Ni kawaida kwamba wakati mwingine mtendaji anatupeleka tu huduma kwa mhusika, kumbe RDO tunaiangalia kwamba sisi ni chain, sisi ni tunategemeana. Sasa yule unayemtegemea pia ana nafasi kwako, ana nafasi ya kile unachokizalisha. Sasa tumeshusha mamlaka kwa watumiaji, tumeshusha mamlaka kwa wale tunao wasimamia. Maana yake bodi ziweze kuchukua mamlaka zaidi kuliko watendaji. Bodi ziwe ndizo simamizi, bodi ndizo ziwe na mamlaka ya kutoa maamuzi zaidi, na jamii ambayo ndio walengwa wawe ndio mabosi wetu. Kwa hiyo haya nimeona ni mambo muhimu yatakayoboresha huduma zetu kwa mwaka 2025. Lakini kubwa zaidi ni ushirikiano. Ushirikiano wa sisi kama RDO kwa ndani katika maana ya idara zetu, Tuna idara za vyuo vya ufundi, tuna idara za yatima, tuna idara za maji. Hizi zote tunategemeana. Sasa lazima ziwe na ushirikiano. Lakini licha ya ushirikiano baina ya sisi wenyewe ndani kwa ndani, maanake tunakuwa na ushirikiano na bodi, tunakuwa na ushirikiano na jamii ambayo tunaipa huduma. Lakini sio hiyo tu, kufungua milango mingine kwa NGO zingine ambazo tuna fikra na mawazo ya aina moja. Kwa kufanya nini? Kwa kuungana kwa pamoja, tukafanya kwa pamoja kuisaidia na kuihudumia jamii. Na si hilo tu, kufanya ushirikiano, kufungua milango, kufanya ushirikiano na serikali yetu, kwa sababu serikali yetu ndiyo ambayo imetupa nafasi hiyo ya kuhudumia jamii. Kwa hiyo unakuta kama tutafungua hii milango mwaka 2025, maana yake mambo mengi yatakuwa ya kijamii zaidi. Lakini kushirikiana pia na wadau mbalimbali. Ziko taasisi mbalimbali ambazo zinatuzunguka ndani ya RDO. Sisi RDO tumependa kushirikiana nazo, idara mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wapo, tunafanya kazi pamoja. Lakini kubwa zaidi kufungua pia milango ya wafadhili, kwamba wafadhili si tu kutegemea upande mmoja. Sasa RDO tunafungua milango ya kuona yupi anaweza kutusaidia lipi likiwa linalenga maadili ya Watanzania. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa ni ndizo dira kubwa ambazo sisi kama RDO tunakwenda kuzifuata. Uzalishaji wa bidhaa bora zaidi ikiwa ni huduma na bidhaa kama bidhaa, lakini jamii imiliki miradi zaidi na kufungua milango ya ushirikiano. Nashukuru kwa kunisikiliza.